Tapika hiyo damu, tapika magonjwa yote, kate kona, kate na kona hiteni, twende sahini, wala usiogope, tembea. Yesu ameshatenda. Twende sokoni, twende ukanunue mboga, twende shambani, twende kwenye biashara, twende shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu.
Watu waliokomaa, wengine ni wagonjwa, madaktari wote, bali ni kwa Yesu amani ya kweli huwezi kuipata mahali popote, bali ni kwa Yesu furaha ya kweli huwezi kuipata mahali popote, bali ni kwa Yesu amani ya kweli huwezi kuipata mahali popote, bali ni kwa Yesu.
Tunapata vitu adimu, tunapata vitu adimu,
Jamani, kwa Yesu, wapendwa, kwa Yesu, jamani, kwa Yesu,
tunapata vitu adimu, tunapata vitu adimu.
Siku ya leo tunaenda kutafakari neno la Mungu linalozungumza kwa habari tafsiri ya ndoto na maana yake. Tafsiri ya ndoto na maana yake. Sikia, watu wengi sana wamekuwa wakiota mandoto mengi, lakini hajui tafsiri yake, hajui asili yake, hajui maana ya ile ndoto, hajui kabisa maana ya ndoto. Kwa hiyo tunasema kwamba leo tutazungumza kwa habari ya tafsiri ya ndoto, namna ambavyo ndoto inaweza ikawa ni mlango wa adui au ikawa ni picha halisi ya mtu kupigwa na hizo roho. Naweza kusema hivi, ndoto ni taarifa ambazo mtu anazipata wakati amelala. Nilisema kuna wakati mwingine si kila ndoto inayokuja ni ya shetani. Kuna nyingine mtandao wa shetani unadukuliwa, yani taarifa zake zinakamatwa ili upate taarifa, ili ukishaamka wakati wa usingizi au asubuhi uvunje na kuharibu hizo ndoto. Na tatizo nyingine, mtu akilala hakumbuki ndoto, hiyo ni roho. Unalala afu kumbuki uliota nini, au mwingine out kabisa, au mwingine akilala anasema mimi huwa sioti. Unaota, lakini mtandao wako umekamatwa, taarifa zako zimekamatwa, taarifa zako za kiroho zimekamatwa. Kwa ndio maana anasema kwamba lazima tuzungumze maana na tafsiri ya ndoto. Kwenye Agano la Kale, ndoto kwa zinaonekana kama sehemu ya taarifa kwa wafalme, kwa wenye mamlaka, kwenye familia mbalimbali. Kwa ndoto kwa zinaonekana kama sehemu ya taarifa, na hata wakati mwingine waliotafuta waota ndoto wenye taarifa au wenye wanaweza kutoa maana ya hiyo ndoto ili mtu huyo aweze kupata nini maana ile ndoto. Lakini leo nataka tuzungumze kwa habari ya tafsiri ya ndoto unazoota. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 37 mstari wa 3, tutaanzia ule mstari wa 3 mpaka ule wa 10, ni mstari hiyo 7. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 3 mpaka ule wa 10. Tunaona neno linasema kwamba inasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kazi ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa Baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Wakamchukia wala hawakuweza. Wakamchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hiyo mistari 7, namna ambavyo inatuelekeza kwa tafsiri ya ndoto hizi, namna ambavyo Biblia inasema Yusufu alikuwa ni kijana wa miaka 17. Alikuwa bado ni mtoto, hajafika kwenye ujana, tuseme bado mwaka mmoja anaingia kwenye ujana. Miaka 17 ni mtu anaingia tayari kwenye ujana. Kwa hiyo tunaona alipata tafsiri ya kimbingu, na tunaona alianza kueleza ndugu zake, na tunaona kwamba mzee Yakobo alimpenda sana Yusufu, ambaye jina lake kibiblia inaitwa Israeli. Anasema kwa sababu alikuwa ni mtoto wa uzeeni, na anasema kwamba alikuwa ni mtoto wa mwisho, akamfanyia kanzu ndefu nzuri sana. Walianza kumchukia Yusufu, kaka zake wakaanza kumchukia mdogo wao kwa sababu amevalishwa nguo nzuri, kanzu ndefu imempendeza, amepiga pamba. Wanaanza kuchukia watu waliozaliwa pamoja tumbo moja, wanamchukia mdogo wao bila sababu. Lakini Biblia inasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia mno. Hawakuweza kusema naye kwa amani, walikuwa wampendi, hawasemi naye kwa amani, kwa sababu mavazi yake yalikuwa yanapendeza. Alipendwa kwa nidhamu yake, alipendwa sababu Mungu alikuwa ndani yake, na alikuwa ni kijana mdogo sana mwenye umri miaka 17. Wakati wa sasa mstari wa 5 anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari zao, wakazidi kumchukia. Akaambia, tafadhali nisikie ndoto hii niliota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikanizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Wakazidi kumchukia. Kwa watu hawa walikuwa na elimu ya kutafsiri nini? Ndoto. Walikuwa na elimu ya kutafsiri ndoto zao, walikuwa wanajua maana ya ndoto. Wakamwambia, hivi kweli wewe mtoto mdogo, sisi tunakuja kukusujudia kweli wewe? Wewe katoto kadogo, sisi kaka zako tutakuja kusujudia kweli? Anasema hapana, mimi ninachosema nimeota ndoto namna hiyo. Baadaye akaota ndoto, akamwambia na baba yake, nimeona ndoto hii, katika ndoto hii nyota 11 zimeninamia mimi. Anasema hivi kweli mimi na mama yako na mimi baba yako tutakuja kweli tukutegemee wewe? Haiwezekani, haiwezekani. Wewe ni mtoto mdogo sana. Mzee Yakobo naye anagoma, anagoma mafanikio ya mtoto. Sikia, Ndoto zako zinaweza zikawa nzuri sana, unapozieleza anasema huwezi, maana una hela. Ndoto yako kubwa ya kufanya biashara, wanasema huwezi, maana una hela ya kufanya biashara. Labda sisi tunaweza tukakopa kwenye mabenki, labda sisi tunaweza tukafanya kile na kile, lakini sio wewe. Yusufu ndoto zake zilikataliwa, zilikataliwa kabisa. Tena itawezekana baba yake tunaona alikataa. Ndio maana maisha yako leo watu hawataki kuona ndoto zako zinasonga mbele. Kuna ndoto za maisha kwamba unataka kufanya hichi na kile, kesho unahitaji kufanya kile na kile. Unashangaa, tazama, kuna banners, kuna vipingamizi vinasimama mbele yako, vinasema ndoto zako ni ndoto za kuota mchana kweupe, wala huwezi. Sasa wasubirie, wasubirie Yusufu ambaye ni wewe. Siku ndoto zitakapotimia na elimu zao na fedha zao na heshima zao, watamshangaa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kasikia nikwambie, kuna aina ya ndoto ya kiroho na ndoto za kimwili. Katika ulimwengu wa roho kuna aina mbili za ndoto, nyingine ni za shetani, nyingine za Yesu. Nimesema ndoto za ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo katika maono mbalimbali utakaoonyeshwa ni habari ya ufalme wa mbinguni. Utaonyeshwa wakati mwingine huko kanisani unaabudu, unaimba, au unahubiri, au unashuhudia, au unasaidia watu, au unatandika vitambaa vyeupe kwenye kanisa, au unafanya matendo mema yanayompendeza Mungu. Hizo ndio ndoto za kimungu, na mara chache sana zinawachia watu. Nyingi sana ni za ulimwengu wa roho ya giza. Anaota anafukuzwa na paka, anaota anafukuzwa na simba, anaota hata kuangukia kwenye shimo refu, kwenye mlima kuna korongo, anaona kuna simba wakali. Hizo ni za shetani. Anaota amekufa, za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya ndoto, wana wa Israeli walikuwa wanatumia tafsiri ya ndoto, walitumia tafsiri ya ndoto kupata taarifa. Hiyo ni za shetani, hiyo ni za kiungu. Lakini watu wengi sana wameota ndoto hawajui maana yake. Tuanze tafsiri ya ndoto ya Yesu. Nimesema uko kanisani unaomba, unasoma neno la Mungu kwa bidii. Ninaomba mtoe hizo simu kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba mnisaidie kama kuna kitu kinachomeka kitolewe, maana kunaingiliana kidogo na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sikia, nimezungumza, nimesema kuna namna ambavyo ndoto ya kiroho, uko kanisani unasoma neno la Mungu, unahubiria watu, unawasaidia watu. Kuna wakati mwingine unaota unapaa juu, maadui wako chini, wewe uko juu zaidi, unawapiga, wakitaka kupiga na shangaa unaruka juu zaidi. Hizo ni tafsiri za ndoto za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo mengine hayo, lakini za shetani ni nyingi sana. Tafsiri ya ndoto ya kipepo au ya mfano wa giza, kuota unatembea kwenye maji machafu, tena maji yawezekana ya chooni, acha nitumie lugha tu utanielewa. Unaenda washroom, unakutana na chemchemi ya maji au unakutana na uchafu unapanda juu.
Ni roho ya kunuka, kukataliwa, kudharauliwa. Ukiota unaota ndoto za chooni, maji machafu, au unaenda kwenye choo cha zamani, kwenye shule uliyosoma vilikuwa havina usafi, unajitahidi kunyanyua mguu, mara unakanyaga kabisa, unakanyaga ule uchafu, unasikia na harufu kabisa inakuja. Hiyo ni roho ya kunuka. Lazima anayejua hili huingia na kusema ninavunja roho ya kunuka, kudharauliwa, kukataliwa, kukosa kibali. So hutasikilizwa na mtu, maana katika ulimwengu wa roho umepakwa kinyesi. Hata kama ulikuwa kwenye ndoa, unashangaa mume wako anabadilika. Hata kama ulikuwa unapendwa na wazazi wako, mara anabadilika. Maana katika ulimwengu wa roho tayari ulishapakwa uchafu. Usije ukacheza na ndoto, lazima uzifute kwa damu ya Yesu. Ninajua kila mmoja anaota ndoto hapo, lazima uzifute. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, mtu huyu anaota anakimbia au anatembea kwenye barabara isiyokuwa na mwisho, anaenda tu, anaenda tu, hafiki anakoenda. Toka alipoanza safari yake hajawahi kufika. Katika ulimwengu wa roho, safari yako haijulikani unaelekea wapi. Yaani unachokifanya hakieleweki. Usipovunja hiyo roho, utajitahidi kufanya biashara haieleweki. Ili ufike kwenye point hauoni faida. Maana asubuhi unaenda kwenye biashara, unaenda kazini, hauoni hela, unafanya biashara. Hiyo ndio barabara unatembea, haujui unaelekea wapi. Haina mwisho, haina kikomo. Yaani hakuna mafanikio. Lazima mtu huyu avunje. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, kuota ndoto unalishwa vyakula kwenye ndoto. Mtu mwingine amelala usiku, anaona hata anakula chakula kizuri kweli kweli, tena anakula na hata watu waliokufa, au anakula na mtu ambaye ni muhimu sana kwenye maisha yake. Hiyo ni sakramenti ya meza ya kipepo. Ukilisha vyakula kwenye ndoto, kuna mambo mawili yanatokea: kufunga uchumi wako. Watakwambia unatafuta hela ya nini wakati wa kulisha kwenye ndoto? Tunatafuta fedha ili tule. Kwa unashangaa uchumi wako unaharibika, kila kitu kinaharibika, mipango yako inaharibika. Maana ya pili, katika kulisha vyakula wanapandikiza magonjwa ya kipepo kupitia vyakula vya kipepo. Watu wengi sana wamepata pressure, wamepata kisukari, wamepata kansa baada ya kulisha vyakula. Shetani hawezi kutoa chakula chake akakuacha salama, lazima achie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, kuota ndoto nyoka, aidha yuko ndani au amekung'ata. Hiyo ni roho ya mizimu, hasa chatu, roho ya mizimu. Unaona shangaa, unashangaa nyoka anakufuatilia au anakukimbiza, na mwingine akilala anaota nyoka yuko ubavuni mwake, akinyanyuka anashangaa nyoka yupo. Ndoto zake ni majoka joka tu, kwamba katika ulimwengu wa roho giza kulikuwa na madhabahu ya nyoka kwenye familia ya roho ya mizimu. Sasa kwa lugha nyingine, mizimu hiyo itaenda kutesa maisha yako. Lazima damu ya Yesu ipite iweze kuvunja hizo roho za mizimu. Chatu ni roho ya mizimu, ni ibilisi shetani, ni madhabahu ya shetani mwenyewe, ni shetani mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, unaota ndoto unaumwa sana, umelala lakini unashangaa ndani ya ndoto unaumwa, umelazwa, umewekwa, umewekewa damu, madaktari wanahangaika na wewe, mara uko ICU, umewekwa kwenye chumba cha uangalizi maalum. Kama usipovunja hiyo roho, iko sana siku hiyo hiyo hicho hicho ulichokiota kitakutokea. Shetani hupanda magonjwa kupitia ndoto. Hiyo ni taarifa. Kwa kuna vitu vya namna hiyo ambavyo unapaswa kuzingatia katika ulimwengu wa roho. Zingatia sana, zingatia sana ili uweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna maeneo kadha wa kadha ambayo unaweza ukawa unaota hizo ndoto. Mwingine anaota ndoto anafunga ndoa na mwanaume asiyemuona, kumbe ni majini mahaba, spiritual husband. Kumbe amefunga ndoa na majini mahaba. Madhara yake mtu huyu kuolewa ni shughuli. Mwingine amezaa watoto wa kipepo, ananyonyesha watoto, akilala ananyonyesha watoto, kila wakati ananyonyesha. Dada mmoja anasema kila nikilala ananyonyesha watoto, mtumishi, nimechoka hii hali, maziwa yangu mpaka yanauma, yamejaa maziwa, akikamua maziwa yanamwagika mpaka kwenye sidiria, imeloa maziwa. Lakini ukimuuliza mtoto yuko wapi, watoto usiku anaonyonyesha, watoto wa majini. Ana watoto wa majini, amezalishwa ulimwengu wa roho wa giza. Sio jambo la kuwekea mzaha hilo. Kuvisha pete katika ulimwengu wa roho wa ndoto, kufunga ndoa katika ulimwengu wa roho wa giza, hujui ni nani. Hizo ni ndoa za kipepo. Hao ni watoto wa kipepo, ni waume wa kipepo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue tafsiri hizo. Ukinyanyuka kwenye ndoto, sema napiga waume wa kipepo, watoto wa kipepo, ndoa za kipepo. Kama wamefanya na harusi, ina maana wamelipa na mahari. Vunja na mahari zao, vunja mahari zao, ili usije ukaendelea kukamatwa kwa uhalali wa madhabahu ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuota uko baharini, uko ufukweni unaogelea, inasababishwa kwamba una mahusiano na ulimwengu wa roho wa mapepo, kwamba wanakuchukua wanakupeleka baharini. Katika ulimwengu wa roho, mtu huyu anaondoka katika roho, ana uhusiano wa mapepo na majini. Ndio maana anaota yuko baharini kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tafsiri namna ambavyo unaweza unaota ndoto ng'ombe wakubwa, mang'ombe makubwa yanakukimbiza. Hiyo ni tafsiri pia ya roho ya mizimu, mizimu ya kifamilia. Ndoto ya ng'ombe wakubwa wanakufuatilia, hiyo ni tafsiri ya ndoto au mizimu ya kifamilia inayofuatilia maisha yako kwa njia ya madhabahu ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, unaota ndoto umekabwa na majambazi na vibaka, wamekukwapua pochi au wameingia.
Kwenye nyumba yako unaota ndoto, kuna watu wameruka kwenye ukuta, wameingia kwenye nyumba mpaka wameingia na ndani. Ujue kwamba hiyo ni madhabahu, usipoifuta very soon utapoteza. Mkono wako sahihi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, ninaomba toba na rehema.
Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, Ninaomba toba na rehema.
Ndoto yoyote niliyoota iliyotesa maisha yangu, iliyofunga maisha yangu, ndoto yoyote ya kipepo iliyotumwa kwenye maisha yangu, iwe niliota ndoto ninakimbizwa, ninatembea, ninakula, ninakunywa, ninaumwa, nimetekwa, ninapigwa, ninaibiwa, nimekufa, nimedharauliwa, ninachekwa
Ndoto yoyote niliyoota inayotesa maisha yangu, iliyofunga maisha yangu, ndoto yoyote ya kipepo iliyotumwa kwenye maisha iwe niliota ndoto ninakimbizwa, ninatembea, ninakula, ninakunywa, ninaumwa, ninapigwa, ninaibiwa, nimekufa, nimedharauliwa, nimechekwa.
Toka mwezi wa 5. Kwa hiyo unapata shida. Ehe. Viungo vinakaza, mishipa inakaza. Unaamini kwamba Yesu anaenda kuponya sahihi? Unaamini kwamba kuna operation inaenda kufanyika sahihi? Damu inatapika, damu ya kuku, damu ya kuku, damu ya kuku, damu ya kuku, tapika hiyo damu ya kuku, tapika hiyo damu, tapika hiyo damu, tapika hiyo damu, tapika hiyo damu, tapika magonjwa yote. Msimamishe, msimamishe mama, simama, usiwe na mashaka, Yesu ameshakuponya. Hebu nyanyua miguu yako namna hiyo, weka fimbo yake pembeni na kuona hii, twende, twende sahihi, wala usiogope, tembea. Yesu ameshatenda. Twende sokoni, twende ukanunue mboga, twende shambani, twende kwenye biashara, twende. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Ruka kwa jina la Yesu, ruka kwa jina la Yesu, ruka kwa jina la Yesu, ruka kwa jina la Yesu. Yesu. Amen. Nimekuambia hivyo. Ila kila siku ya Jumatano hapa tumezindua eneo hili moto fire.